Alexander TV for professional update.
My Valentine, enjoy life ukiwa na mimi, sitokuchiti mai, for real isiyo utani, nitakulinda uwe wangu wa milele, kwako nimefika na lila penzi bila kelele, nipe namba ya wabaya walosema una sura mbaya, niwasendie meseji wajue umepata chakalaro. E bwana, mambo vipi? Kome Rich Quellow Moro mwana leo aka Wayuni wananiita Nyampala.
Ulimhitaji for a while, ulimhitaji sana Rich Quellow. So right now tutapiga naye story mbili tatu ili tufahamu mengi zaidi kuhusiana na skendo zake za mziki na kuhusiana na mziki wake kiujumla, au sio? Kama kawa, mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu machine, the pilot, niko na Lamcd behind the camera. So mambo vipi Rich Quellow?
Shokali mzee.
Uko poa?
Poa kabisa.
Yes, kwanza umetisha sana mwanangu, umetupia vitu vizuri sana. Cheni kama shilingi ngapi?
Hai hapa ni 50,000 tu.
50,000 tu.
Yeah.
Tu.
Ndio.
Alafu unaona kama ni kidogo sana.
Ni la kawaida tu, ni la nyingi kwa wale ambao kidogo hawana nazo.
Okay.
Vitu kama hivyo.
Management iko poa?
Iko poa ila sio kivile.
Iko fresh. Sio kivile.
Ndio.
Okay. Inajikaza.
Inajikaza ila natamani kama wanaweza kazidi itakuwa vizuri.
Okay.
Ndio.
Poa poa, tunafahamu sasa hivi ngoma yako ya Message ni ngoma ambayo inafanya poa. Kwanza hongera kwa idea kama ile.
Asante mzee.
Yeah. Poa, kwanza kuna kitu ambacho tutataka tukielewe in brief. Kwanza ilikuwaje mpaka utokee Tigers Music, kwa sababu sasa hivi tetesi ni nyingi sana kuwa pale Nyago alikuwa anawabania vitu kama hivyo. Kwa upande wako unaweza ukazungumza nini kuhusiana na hii?
Oh, tuseme pale nilikuwa under record label ya KIRUWIIIH Bisoshi, na mtu unapokuwa unafanya kitu na moyo wako hujaridhia, inakuwa ni kitu sio kizuri. Afadhali unafanya kitu kwa uhuru. Kwa kweli KIRUWIIIH nilikuwa nafanya vizuri na walikuwa wananipenda, walikuwa wananilea vizuri, lakini sababu za mimi kutoka pale, kifupi nilichoka tu maisha pale.
Yeah.
Niliona mimi ninaweza, kwa nini nisijitegemee?
Okay.
Yeah.
Unaposema kwamba ulichoka maisha pale, na maana ni kama vile maisha yalikuwa ni nadra sana kupata yale unayoyataka.
Ndo kama hivyo yani, tuseme ndo kama ubanizi fulani yani, kuna ubanizi kwa kumbania msanii. Msanii hana uhuru wa kufanya mambo yake kwa sababu hivyo ndio.
Okay. Wanaobana ni management ya Tigers Music ambayo najua ni Pepsi au sio? Ni management au ni wasanii ambao mnaishi nao kama vile CEO?
Oh, tuseme wote wana nani, wana mapungufu yao. Maana tukienda taka upande wa nani wa management. Management tuseme watu waga wanafanya kitu na mkataba. Ijapokuwa kweli kazi haijawa na mafanikio yote yale, afadhali unakuwa unawatoa hata watu ya soda. Kifupi kwa upande wa management hiyo ndo naweza nikasema ndo kasoro yao.
Okay.
Lakini zaidi sana ni kwa CEO. Yeah.
Aha, CEO ndo ambaye ana changamoto kubwa.
Ndio.
Hivi unadhani kwa upande wake in brief changamoto yake kubwa ni ipi kwa wasanii?
Ndo kama hiyo yani, tuseme kama kitu kutaka kumwendesha kila mtu yani.
Okay.
Wakati tumeumbwa sisi wote mioyo iko tofauti. Kuna wapole, kuna wabishi, kuna watu ambao kwa hivi, kuna kama sisi hapa tupendagi kwa tunaendesha endesha yani, kufaa kitu kama kwa kumforce mtu. No.
Okay.
Ndio.
Sasa hivi kwa upande wako ukipata nafasi ya kujiunga na True Music, nafasi kama hiyo unaweza ukaitumia?
Oh, tuseme naweza nikafurahi kwa sababu mpaka wafikie kuja kuniomba ni kuona ni kunichukulia na ile heshima yangu.
Yeah.
Unaona? Naweza nikafurahi, lakini mimi kwa sasa hivi nataka nijibrand peke yangu na nafanya muziki wangu peke yangu. Ya, ndo kama hivyo. Siwezi nikawa tayari kwenda.
Okay.
Ya.
Hauwezi ukawa tayari kwenda.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu management yako imejitosheleza au vipi?
Amna, yani tuseme sio kwamba eti True Music siwataki. Nawapenda sana na nafanya kazi nzuri, lakini nasema kujiunga kwenye kundi yoyote ile, siwezi nikawa tayari.
Aha.
Ndio.
Ina maana ni kama vile ushaishi changamoto za makundi.
Yaani changamoto za makundi nimeshazizoea. Sasa ni sawa na mtu ambaye anakimbia mvua alafu anakimbilia baharini.
Okay.
Ndio kama hivyo.
Ya, haifanani kweli.
Haifanani mzee.
Okay, kwa upande wa Nyago Man na Follow Bugatti, I mean Nyago kwa upande wa KIRUWIIIH, Follow kwa upande wa True Music na timu zake nzima. Kwa upande huo ukidadisi hao watu wawili, kwa upande wako unaweza ukazungumza nini kimziki zaidi?
Oh, kimziki wote wanafanya vizuri, wanafanya kazi nzuri. Oh, ila sijui nimzungumzie Follow nini, maana mimi Follow sijawahi kuishi naye ile kwa muda mrefu. Ya, kwa sina chochote cha kumuongelea Follow. Ndo kama hivyo, lakini wote wanafanya kazi nzuri. Na siwezi nikamchagua huyu wala huyu, wote naona wanafanya kazi nzuri.
Wanafanya kazi nzuri.
Ndo kama hivyo.
Okay. Kuna fursa ya kipekee ambayo imetokea sasa hivi. Unapewa fursa uingie studio na wasanii wawili. Hapa tuna Dalton Gwij na hapa tuna KD Mnyama ambaye mlifanya naye kazi kwa upande wa KIRUWIIIH. Unaweza ukaenda kwa nani?
Oh, mimi naweza nikaenda kwa Dalton.
Dalton.
Ndio.
Kwa nini sio KD?
Oh, KD ni mtu ambaye nimefanya naye kazi sana na nimeshafanya naye kazi nyingi. Kwa acha kwanza nichukue Dalton ili naye nione kazi yake.
Okay.
Ndo kama hivyo.
Kwa upande wa mabifu wa wasanii, mabifu wa wasanii wa True Music na Tigers Music na KIRUWIIIH kiujumla niseme. Kwa upande wako unadhani hizi bifu zinaweza zikasababisha mziki wetu kwenda mbele?
Oh, niseme bifu zinasaidia tena zisaidii kwa sababu bifu zinakuza msanii na bifu hazikuzi msanii. Tukienda kwa upande wa kama Follow na Nyago, watu wanapolinganisha sijui Follow hivi na hivi, no, wanawakuza vile watu, yani wanazidi kupeleka jina lao kabisa.
Okay.
Kwa hiyo hizi bifu mimi mwenyewe nazipenda. Ijapokuwa mimi sina bifu na mtu, lakini mimi nazipenda na ninafurahia kuona vijana wenzangu wana bifu kama hivyo, wanakuza vipaji vyao. Ya ndo kama hivyo.
Okay. Kwa upande wa Follow na Nyago, nadhani umetoka kuzungumzia Follow na Nyago. Ni fresh of course, wanafanya poa na wasapoti. Lakini tukidadisi ngoma hizi mbili hapa, tuna video mbili ambazo zimetokea. Kuna ngoma ya kwanza ilikuwa ni Bilombe, video ya Bilombe ambayo ilidirectiwa na Mr Spy, lakini kuna hii hapa ya Grand, ya nani ya True Music ambayo inafahamika kwa jina la DK. Kwa upande wako unadhani unyama huko kwa video gani pale?
Zote zina unyama, maana wote wamepiga nani ya utofauti. Ya zote kabisa zipo vizuri na nimezikubali. Yaani mimi mwenyewe niliona ilikuwa ni kama surprise, maana sikutegemea kama kina Follow wanaweza kafanya kitu kama kile.
Idea ilikuwa ni nzuri, eh?
Ya, idea yao ni nzuri sana. Tena wana vitu vya tofauti. Ukiangalia kazi ya Bilombe na ya True Music ile ya nani ya DK ziko tofauti sana. Yaani wote wamefanya ni maunyama. Kwa hapo mimi niko katikati.
Upo katikati.
Ndio.
Why not DK au si kwa nini sio Bilombe?
Kwa sababu zote nazikubali.
Zote nazikubali.
Ndio.
Lakini kwa upande wa idea nani amepiga mwenzake chenga pale?
Idea kufanyeje? Sijaelewa mzee.
Kwa upande wa idea kuwa kali sana, idea za ngoma. Unadhani unyama uko upande gani?
Oh, kweli nisiwe mnafiki. Ngoma ya Bilombe ni kali.
Ngoma Bilombe ni kali.
Ya, nisiwe mnafiki kabisa, ngoma ya Bilombe ni kali kuliko ya DK.
Okay.
Lakini kwenye video hamna, zote wamejitahidi.
Wamejitahidi.
Ndio.
Yes bane, kama kawa tulipiga story na Rich Quellow mwana Loji ambaye sasa hivi anafanya kazi zake za kibinafsi, anajitegemea. Alitokea pale Tigers Music ambapo alikuwa chini ya uongozi wa Nyago Man Bebero, but right now anatimba mwenyewe na anajikaza mwenyewe. Of course, wanasemaga kwamba unapoachana na wengine ina maana ni kama vile unajiona unaweza. Lugha kama hiyo kwako wewe unaithamini?
Naithamini sana.
Unaithamini sana.
Ya, mpaka nikafikia kutoka, ina maana naithamini.
Oh yeah.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza peke yako, unaweza ukajiongoza na ukaendelea mbele
Naweza nikajiongoza management ikiwa fit, ya.
ikiwa fit.
Maana management ndio kila kitu. Msanii unaweza ukawa unajua lakini huna management. Na kuna mtu anaweza akawa ajui, anajimbia tu, lakini ukienda upande wa management ipo vizuri.
Wenye vipaji wengi mafukara 20% alisema.
Aliongea ukweli, maana watu wengi ambao wana vipaji hawana management. Ukiangalia wale ambao hawana vipaji ndo wanapata management. Mimi mwenyewe natamani wazidi kabisa, ijapokuwa sijawa vizuri ki management. Yeah.
Yes bane, kama kawa tumeishi naye kwa dakika chache, lakini pia nikujuze tu kwamba utakuja kupata muda mzuri sana wa kupiga story na Rich Quellow. Kama kawa tumekutana katika bonge moja la sherehe ambalo limeandaliwa na vijana hapa maeneo ya Youth Center, lakini niseme asante sana kwa sababu umeutenga muda wako kuwa pamoja nasi. Hii hapa ni Alexander TV Online, kama kawa mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur. Tulikuwa na Lam CD behind the camera, niseme bye bye.
Okay.
Alexander TV for professional update.